Tuje hapo kwa Yanga, nyakati ambazo President wa Young Africans anakwenda kuiwakilisha Tanzania pamoja na Yanga yake duniani huko, viongozi wa Simba wao wamekaa kupambana na mashabiki ambao walibidi waungane nao ili lao ni umoja kuifanya Simba ikawe sawasawa. Kwanza tuanzie hapa, nafasi ambayo anaipata President Engineer Hersi, mlango uko wazi kwake. Kwa nini kwa Mangungu umefungwa? Watu wanahoji hilo kwa msingi, au yeye Mangungu kaufunga mwenyewe mlango wake kimataifa? Hapa umecheka kakaangu.
Ah, kia Mungu. Unajua wewe umetumwa leo.
Umetumwa na nani?
Kwa nini uhusishe, yani kwa nini uhusishe injinia doa hatari kwenye kongamano kubwa la kimataifa la mpira na Mangungu?
Mimi nimemhusisha kwa sababu kwa umri wangu niliouona, Murtaza amekaa Simba muda mrefu na yupo kwenye mpira muda mrefu, tofauti na huyu injinia wa juzi ana miaka 5, 6, 7 hapa Young Africans, na yeye milango yake imekuwa wazi.
Unaona tafuta nini wewe? Mlango. Najua kuna vitu vinachekesha hapo inaumiza. Yaani unaniuliza swali gumu kwa mazingira rahisi sana. Yaani injinia yuko kule, sio mara ya kwanza. Alafu Mangungu wanahangaika na wanachama wao kupelekana polisi. Huo ndio tofauti. Brother, kuna muda ukiongea ukweli utachukiwa na watu watasema wewe jamaa unatumika, unatumwa. Lakini brother, mimi ni nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe na siogopagi, kwa sababu kwanza mimi niko nalindwa na damu ya Yesu. Nani anasumbua? Mimi na damu ya Yesu bro. Mimi niko hapa kwa bulldozer kila wakati. Kwani sipasue ukweli ukweli, uongo uongo? Nikwambie ukweli, injinia, yale mambo hayajaja by fluke. Yale mambo hayajaja by fluke yale. Mwenzako injinia wakati wa FIFA Club World Cup, wakati huku watu wanaparangana huku wanashikana mashati huku wanachama hawajaongezwa, yani hakuna usajili mpya uliofanyika wanachama wa Simba. Huku watu wanapambana na jezi, kukimbizana na jezi feki. Yeye ameenda kusoma. Wakati wa michuano ya FIFA Club World Cup, engineer ameenda zake Marekani kule, ameenda kupiga zake kozi ya football management. Akamuita rafiki yake Arafat, bana Arafat, njoo tuongeze kozi ndugu yangu. Ametoka hapo akaenda zake Brazil, Sao Paulo kule ameenda Rio de Janeiro, kote kapita kule. Anakutana na watu wa mpira, wanaenda kumwelekeza namna gani mpira unapaswa kuendeshwa. Engineer, wakati Yanga wanajaribu kuingia kwenye transformation, walienda La Liga, walitumia gharama zao dollars, a huge amount of money. Yani lengo ni kutengeneza klabu imara, klabu bora. Sasa wameenda hadi La Liga kutafuta watu kuwafundisha transformation, sio wapuuzi wale, sio kwamba eti wana hela ya mchezo. Lengo lao watengeneze timu ambayo itakuwa inafanana na timu kubwa huko duniani, namna ambavyo wanafanya. Hawajafanikiwa kwa asilimia 100 kwenye ile transformation, kwa sababu bado Yanga hawajaingia kwenye mfumo wa mabadiliko, lakini wameweza kufahamu chain of command, chains ya leadership inavyokuwa. Leo Young Africans wana utawala, wana rais wa klabu ambaye yeye ndo anadili na majukumu yote ya wanachama, lakini na klabu pia. Engineer pale kuna engineer alafu kuna Arafat, rais na makamu wake, full stop. Wakamweka CEO Andrew Mtine, ambaye Mtine huyo amefanya kazi TP Mazembe kwa muda mrefu sana, anajulikana, ameshafanya mambo makubwa sana. Alafu wana Excom, hamnaga cha majumbe sijui manini, wana Excom, kamati tendaji, na pale ndo unakuta kina Alex Ngai, kina Kihinga, kina Rogers Gumbo, hao wote ni wasomi, afu wana hela zao, hawana njaa, unaelewa? Jamani, sisi njoo tuisaidie Yanga inapofanikiwa, na sisi ndo tunapata pesa, na sisi ndo maisha yetu yataenda pia, brand zetu zitaenda, biashara zetu zitaenda, sio? Wakatengeneza kundi la watu wachache ambao wako very powerful, wako strong. Engineer kila kukicha anajiupdate, kwa sababu yule amesomea, yule ni engineer, yule masuala ya football kwa hajagusa, lakini ana football wanasema understanding yake ni hali ya juu sana, football awareness ya juu sana. Yeye mwenyewe anacheza mpira, kwa ukijumlisha elimu aliyoipata akaenda kuongeza kidogo, lakini pia na IQ kubwa alionayo leo FIFA wanamuona. Leo Engineer Hersi Said huyo tunamzungumzia wewe, ameitwa, amealikwa kwenye kongamano kubwa kabisa la mpira wa dunia FIFA. FIFA wamemwalika, na sio tu kumwalika, wamempa kipande chake cha kwenda kuzungumzia pale. Bana ye, hapa huji kupasha viti moto, hapa huji kula kupata kahawa, hapa huji kula korosho zetu, hapa lazima utafundisha. Wakampa somo ya kwenda kufundisha.
Na somo injinia aliopewa kwenda kufundisha ndio jana imewachokonoa watu mjini hapa.
Na watu wapo baadhi wanasema amekosea, kwa nini atumie moja ya picha mjongeo ya shabiki wa Simba akilalamika kuhusu viongozi? Ni kosa yeye kutumia video kutoka kwa mashabiki wa Simba kwamba Afrika ina shida ya viongozi?
Injinia alipewa somo la kwenda kufundisha inaitwa Key Elements of Football Successful Transformation. Umenipata vizuri? Sijasoma mahali. Yaani amepewa somo la kwenda kufundisha watu kusimama. Key Elements of Football Successful Transformation. Namna ipi sahihi au namna ipi bora ya klabu kuingia katika mfumo wa mabadiliko au uendeshaji wa kisasa? Injinia ndio ameenda kufundisha. Sasa injinia ameenda pale akaichukua Simba kama mfano wa klabu ambayo kwa sasa inashindwa kuwa na leadership ya maana, inatapatapa, viongozi wao wanalegalega, viongozi wao hawana mshikamano, viongozi wao wanakwarurana wao kwa wao, wanaparurana wao kwa wao, viongozi wao wako wao, alafu wanachama wako wao, yani wa huku wa huku, wa kule wa kule.
Inatapatapa.
Injinia akachukua kakipande, wataalamu wanaita footage. Hiyo footage aliyochukua yeye ni kwenye mkutano mkuu AGM uliofanyika pale Diamond Jubilee, na mara baada ya mkutano ule mashabiki na wanachama hawakuridhika na ule mkutano, wakaanza kusema bana, mkutano wa kiuni, mkutano umalizwaje? Tumeambiwa tujinyoshe, mkutano umeisha. Na watu walioonekana pale ni wale waliokuwa wana shout sana, Muhindi Simba pamoja na Shabani Mpira Pesa, hatutaki FIFA wameona, usishtuke, hatutaki, hatutaki. Wenger, Arsene Wenger kaona, hatutaki mkutano wa kiuni. Di Matteo kaona. Wapo watu wazito mle nakutajia, au ni wachache tu. Na mimi nimeonekana kule. Umeona video, kwa video umeniona bwana. Na mimi Friji Bovu nimeonekana pamoja na mdogo wangu Yusuf, tulikuwa tunahoji watu pale. Na mimi nimeonekana hatari doa. Sasa mimi nimemind sana. Engineer ametumia picha yangu bila idhini yangu. Video yangu imeonekana, na mimi niko nyuma ya Muhindi na mmoja na shati yangu jamani jamani, doa hatari huko.
Tara
Friji Bovu limeonekana na mdogo wangu Yusuf na cheni yake ya kupiga ya mchongo. Bana. Basi sasa alichokuwa anasema engineer, tafadhali nani huyo? Tafadhali. Alichokuwa anakimaanisha engineer, poor governance. Poor governance maana yake
uongozi mbaya,
uongozi mbovu. Uongozi. Sasa anasema mashabiki na wanachama hawana furaha na uongozi uliopo kwenye sasa. Yeye anaelekeza pale wake za mpira pesa yule Shabani, yeye amepiga Kiswahili cha Kizaramo mle, hatutaki hata Buffalo watuli. Haya, Muhindi muhuni muhuni. Sasa wale hawaelewi. Sasa engineer anawaeleza pale hiki kinachoendelea ni baadhi tu ya wanachama wa hii club hawataki uongozi wao, hawaelewi viongozi wao, hawana amani na klabu yao, hawana amani na uongozi uliopo madarakani. That's we call poor governance. Sasa ile amepeleka kule, watu wanakuja na hoja tofauti tofauti, kila mmoja anakuja na hoja yake. Mwingine anakuambia engineer yuko sawa, na baadhi ya watu wanakuambia engineer yuko sawa kwa sababu ameenda kuonyesha dunia kwamba hata Tanzania kuna klabu ambayo haina maelewano baina ya wanachama na viongozi wao. Viongozi wako wao, wanachama wako wao. Viongozi hawajui namna ku cool pressure ya wanachama wao. Hii pia inapelekea migogoro na kushindwa pia kuingia kwenye transformation, kwa sababu yeye alipewa somo la transformation, kwa wamechukulia Simba kama sample. Wewe umesoma kemia, Simba ni kama sample tu kadogo, yaani Simba sio kwamba ndo wao tu wamechukuliwa pale, ila ni sample. Hii ni sample ya kinachopelekea transformation kushindwa kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wamegawanyika, huku wamegawanyika, huku huku, kule kule. Wanachama hawana furaha na viongozi wao, wanachama hawana furaha na klabu yao. Kwa nini? Kwa sababu ya haya yanayoendelea. Engineer amepeleka sample tu, jamani, ni kasample. Ndio maana amechukua wanasema ka nini, ka drop small, hata dakika moja ifike, lakini imewatoa watu mapovu.
Small footage, yani kidogo sana.
Kwa nini? Kwa nini ameenda kuichafua Simba? Mimi nikwambie tu, mimi nimepita mitandaoni, hii ina impact in two sides. Side ya kwanza inaweza ikawainua ikawaamsha viongozi wa Simba. Side ya kwanza kwamba jamani, huyu jamaa sasa anakuelekea ni pabaya. Engineer ni mwenyekiti wa vyama vya michezo, vilabu.
ACA Afrika hapo ujue. Engineer ni mjumbe wa kamati ya vilabu vya mpira wa miguu duniani FIFA, si ndio? Leo anapewa nafasi kila kukicha. Wewe unaweza ukamchukia, viongozi wa Simba wanaweza kumchukia engineer, lakini ukashangaa FIFA kwa sababu engineer yuko very transparent, labda kwa sababu engineer friji lake nalo bovu, anapeleka mambo mazito namna hii, friji lake ligandishi, wakaona huyu mtu anafaa, anatusaidia kutetea na kuweka mpira sawa. Hapa kama ameweza kuwadonyoa donyo wapinzani wake wakubwa, wake Simba ni wakubwa kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Yanga, hakuna mtu asiyofahamu. Simba uko nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora Afrika. Sasa kama ameweza kuwadonyo Simba Giants wakubwa katika michuano hii kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, anashindwa vipi kwenda kuwagusa TP Mazembe? Anashindwa vipi kuwagusa Etoile du Sahel? Anashindwa vipi kuwagusa ES Setif? Anashindwa vipi kwenda kuwagusa wale Asante Kotoko, Zamalek, sijui Ahali, sijui nani? Kama ameweza kumdonyea Simba, maana Simba na Yanga ni Kariakoo, atapitaje Kariakoo engineer?
Utaishije Tanzania?
Ataishije Tanzania? Watu watampokeaje? Kama ameweza kuwadonyoa, ina maana FIFA wanasema tunamtaka mtu wa namna hii, kwa sababu huyu ndo anaweza kusaidia katika mpira. Baadaye unaweza kushangaa engineer amekuwa rais wa CAF huyu. Yaani hivi hivi mdogo mdogo anaondoka mara rais wa CAF. Sasa akiwa rais wa CAF afu Simba ndo anakuwa wadudu wote inakuwaje? Kwa hiyo kwangu in other side watu wengi wanampongeza na mimi nampongeza kwa kile kidogo ambacho anajaribu kukifanya. Lakini mimi nitakuja nimshauri kitu engineer. Kuna vitu ambavyo vina faida na hasara zake. Hii aliyoenda kuipeleka kule inaweza ikawa na faida ndogo sana katika mabadiliko katika utawala wa Simba katika eneo la uongozi, kwa sababu sasa kuna baadhi ya watu ndani sasa mambo yetu ameweza kupelekwa kule na hatuna chochote cha kumfanya engineer, na wakisema wamfanye kitu, wakienda sasa kwamba tunataka tukamshtaki, ametufanyia defamation, ameenda kutuchafua. Kwa nini amechukua kipande cha vurugu tu cha kina mpira pesa yule Shabani na Muhindi? Ina maana mazuri hajaonekana kwenye mkutano ule. Kwa nini hajachukua sehemu hata hotuba basi ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amesema serikali inawapa uhuru wanachama na klabu kuzungumza, haitawaingilia. Ina maana hata serikali ya kipande cha waziri akichukua naibu waziri au hata basi ile kipande cha Mangungu, tusubiri uchaguzi.
Nongo.
Akachukua tu kale kipande, wewe tulia wewe tena wewe upande huo unaruka sana na mimi Mangungu, kila kitu cha Mangungu.
Subiri tukutane mwaka
Basi tukutane kwenye uchaguzi. Angechukua tu hata hapo. Kwa nini uchukue watu wanavurugana? Muhindi anaongea maneno mazito. Muhindi anasema muuni. Kwa maana ukisema muuni, muuni imeonekana Qatar, Doha, mbele ya marais wakubwa, mbele ya rais wa FIFA. Na baadaye ulikuwa unaona wananong'onezana, wanaongea na rais wa FIFA pale. Wakati wanagawa, unajua walikuwa wanaongea nini pale? Wewe unajua walikuwa wanaongea nini? Kwa hiyo ina maana Simba imeenda kuvuliwa nguo Doha Qatar. Simba imeenda kuwekwa utupu hatari mbele ya viongozi wakubwa wa mpira pale. Sasa side effect.
Bana, sawa sawa, hapo tupo sawa sawa, kipande cha Insta hicho.